Tunaowapenda, watu ambao wametuzunguka ndio maadui. Bila msaada ambaye anajua kila kitu, utoboi. Hapa kuna watu wapo ni mama zao wamewazuia wasiolewe. Kuna watu wako hapa ni ndugu zao wa karibu kabisa, jamaa ya karibu kabisa, ambaye kama ukiambiwa ni huyu uamini, ndo anakuharibia mipango yako. Kuna yule unamuita mpenzi, nimpendaye, mume wangu mtarajiwa, mke wangu mtarajiwa, kumbe ndo anayechukua nyota yako ya kazi. Umejua hiyo? Unajua sasa hivi duniani kumeharibika sana. Sasa hivi kuna watu wanaenda kwa waganga, anaambiwa mtafute binti aliyetulia. Tafuta binti aliyetulia asiye na mambo mengi. Ukifanikiwa kulala naye tu, mambo yako yatanyooka hivi. Katika ule ufalme wa giza sasa. Na wanakazana kweli kuwaharibia maisha mabinti. Mabinti wakiwa chuo, wakiwa shule, wananyang'anywa neema yao na furaha yao na amani yao ya maisha yao yote. Kwa sababu ya watu tu ambao wamejipanga, wanautumikia ufalme wao wa giza ipasavyo. Sasa usipokuwa na Roho Mtakatifu wa kukusaidia kuyajua yote, utakuwa ni mtu wa kuteseka sana hapa duniani. Utakuwa ni mtu wa tabu, maumivu, shida haziishi, likiondoka hili linakuja hili. Utabeba mizigo ambayo si ya kwako kwa sababu umekataa kumpa msaidizi akusaidie mizigo yako. Biblia inasema nitwisheni fedheha zenu. Bwana Yesu asifiwe.